Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi nitie neno kwenye wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitopoteza muda. Kwanza nianze kwa kituo cha polisi jimbo la Konde kilichopo pale Konde mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari nimeshapata kuungwa mkono kwamba nitashika shilingi na watu wataniunga mkono. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Waziri katika bajeti tatu zilizopita zote ameniahidi kwamba kituo kile kinakwenda kujengwa pamoja na nyumba za wakazi wa polisi pale. Kwa hiyo leo nitakushikia shilingi Mheshimiwa Waziri. Sasa nikuombe tu kabla sijashika shilingi, leo ulielezee bunge hapa kwamba kituo kile kinakwenda kutengenezwa na isiyo tena ni hadithi. Lakini nikiendelea mchango wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie suala zima la ubaguzi. Leo vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa. Kwa hiyo ningetamani sana kulielezea jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wazanzibari tunakuwa tukibaguliwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye mikutano, hatujui sababu ni nini. Sasa jambo hili nilitamani nilichangie mimi leo ili vyombo vya ulinzi na usalama vijue. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuwa tukisikia Mheshimiwa Rais akibaguliwa kwa Uzanzibari wake, na mwisho anaambiwa kwamba amekopeshwa kutoka kule Zanzibar. Hili jambo si sahihi. Mimi kama Mzanzibari, kwa sababu siku yoyote naweza kuwa rais wa nchi hii. Sasa naweza kuja kubaguliwa kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais. Jambo hili si sahihi. Naomba vyombo vyetu hivi vikemee, sio jambo sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais kwa kuambiwa kwamba anatawala nchi ambayo sio ya kwake, amekopeshwa, hivi hivi ndio anaweza kubaguliwa na mtu mwingine yoyote. Sasa jambo hili kama Mzanzibari anachaguliwa, na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka nimpe taarifa mchangiaji anayeongea vizuri sana. Sisi tunaamini ni raia wa moja, ni nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika hali ya kusikitisha, Mheshimiwa mbunge alisimama hapa bungeni akisema wanaotoka bara wapatiwe passport ya kwenda Zanzibar. Sasa nataka kusema sisi ni nchi moja, hatuhitaji passport ya kwenda Zanzibar au kuja Tanganyika.
Asante.
Hiyo ndo taarifa yangu.
Asante. Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo siipokei.
Mohamed, subiri kwanza, sijakuuliza unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo siipokei kwa sababu jambo hilo liko hadharani, kila mtu amesikia. Kuna kikundi cha watu akiwemo Mwenyekiti Mbowe amekuwa akimbagua rais pamoja na kikundi chake. Sisemi chama cha Chadema ndio wanaofanya hivyo, lakini wako watu hawa wamekuwa wakimbagua rais pamoja na mimi mwenyewe kwa kuzingatia, kwa kuweka hii hoja ya passport. Hii hoja yangu mimi mbunge imeletwa kuchangia kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Konde,
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
wananchi wa Zanzibar, lakini na Watanzania.
Mwenyekiti, taarifa.
Sasa jambo hili si sahihi.
Mohamed Issa,
Mimi
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mohamed Issa, kuna taarifa.
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Kuna taarifa.
Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge anayezungumza sasa. Yeye sio Mzanzibari, yeye ni Mtanzania.
Mheshimiwa Mohamed Issa, unaipokea taarifa kutoka Mheshimiwa Kunambi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei. Tanzania ni muungano wa nchi mbili.
Taarifa.
Zanzibar imeungana na Tanganyika ikiwa ni nchi mbili huru.
Taarifa.
Na mimi naamini kwamba ndani ya Tanzania kuna Tanzania bara, yani Tanganyika na Zanzibar.
Taarifa, taarifa. Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo sipokee. Niacheni niendelee na hili swala la pasipoti.
Taarifa. Taarifa.
Naomba mnipe muda niwaelezee vizuri. Sina nia ya kuvunja muungano, sina nia ya kero la muungano.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili mnalichukulia kama mzaha.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa zinatosha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohamed Issa, kwa mujibu wa kanuni taarifa mwisho tatu. Taarifa ya mwisho Mheshimiwa Conjestina.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kumweleza mwenzetu kwamba sisi Watanganyika na Wazanzibari ni kitu kimoja.
Na Tanganyika toka tumepata uhuru. Na wakati mwingine watu wakikosa hoja wanatafuta hata ambacho hakina sababu kusema. Kwa yule alikosa hoja na Watanzania wote tunajua alikuwa anasema hayo. Kwa yeye alizie kwamba yeye ni Mtanzania mwenzetu, hayo mambo yeye atulie tu.
Mheshimiwa Mohamed Issa, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sipokei. Kwanza hili swala la kumbagua rais huyu kwa sababu eti amekuwa rais kutoka Zanzibar. Mimi nataka nitoe mfano mmoja. Chama cha Chadema kilimweka mgombea hapa marehemu Edward Lowassa, na mgombea mwenza alikuwa ni Babu Juma Duni Haji.
Taarifa.
Tuseme leo angekuwa rais Babu Juma Duni Haji, wangesema wamemkopa.
Taarifa.
Hili jambo sio sahihi, ubaguzi huu hatuutaki. Na swala hili nililosema la passport, nifuateni niwape clarification, mtaelewa tu. Sikuwa na nia ya ubaguzi. Wazanzibari waingie huku kwa pasipoti, wa Tanzania bara waingie kule kwa pasipoti, na hakuna tatizo, ni swala tu la kulinda visiwa.
Mheshimiwa Mohamed Issa Saidi, muda wako wa kuchangia umekwisha.
Taarifa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jambo jingine ambalo nitaka nilizungumze ni hoja ambayo imeibuka ama imeibuliwa na Mheshimiwa mbunge wa Konde. Niliona Mheshimiwa hoja hii isingekuwa sawa, ningeiacha bila kuzungumza. Mheshimiwa mbunge wa Konde amezungumzia hoja mbili. Moja ni hoja ya suala la uhalifu wa mtandaoni, na akagusia kuihusisha hoja hiyo na masuala ya ubaguzi. Lakini hoja pili alizungumzia suala la passport. Nadhani hii ilitoka kama taarifa, lakini akaendelea kusisitiza mtazamo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwahakikishie kwamba Jeshi la Polisi litaendelea kuhakikisha kwamba linasimamia sheria, na sheria ni msumeno, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na matendo yote ambayo yanafanyika kupitia mitandao. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalifu wa mitandaoni ni masuala ambayo yamekuja kutokana na kasi ya utanuzi wa teknolojia. Hivyo inahitaji tufanye kila jitihada kuhakikisha kwamba tunawezesha askari wetu ama jeshi la polisi kuweza kukabiliana na aina hiyo mpya ya uhalifu. Na kazi hiyo inafanyika vizuri. Inafanyika kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo kwa askari wetu ili kuweza kuwa na weledi katika kukabiliana na matatizo ya uhalifu wa mitandao. Lakini tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kuwawezesha askari kuwa na vifaa vya kisasa kukabiliana na changamoto hizo. Lakini nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba sheria zote zinazohusu uhalifu wa mtandaoni ikiwemo Cyber Crime Act na nyinginezo ni sheria ambazo zimetungwa na Bunge hili tukufu na tutaendelea kuzisimamia. Hivyo mtu yeyote ambaye anakiuka sheria hizo, jeshi la polisi linaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Hivi tunavyozungumza, hatua zinaendelea kuchukuliwa. Kwa hakuna mtu ambaye atavunja sheria hizi akadhani kwamba tutamfumbia macho. Niendelee kutoa tahadhari kwa wananchi, iwe wa ndani ya nchi ama nje ya nchi, kuhakikisha wanaendelea kutii sheria za nchi. Vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Inawezekana isiwe leo, lakini ikawa kesho. Kwa kadri ambavyo hali ya upelelezi itakapokamilika, sheria itachukua mkondo wake. Hivyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba sidhani kwamba jeshi la polisi linafumbia macho aina yote ya uvunjifu wa sheria za mitandao ambazo zipo wazi kabisa kwenye sheria zilizoainishwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja ya passport ambayo amezungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza lazima Mheshimiwa mbunge na wananchi wafahamu Kwamba pasipoti ni identity ya nchi na ni mali ya wananchi. Pasipoti inakuidentify wewe kama ni raia wa nchi gani. Na pasipoti hii nimezungumza na wananchi, wananchi wana haki. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 17 mabano 1 inatoa uhuru wa mwananchi kuenda anapotaka. Kwa hiyo raia wetu wa Tanzania alipo popote na haki ya kwenda anapotaka. Na ndio maana pasipoti hatuitumii kwa ajili ya matembezi au mazunguko ya ndani ya nchi, kwa sababu ni identity ambayo ni ya taifa inayotambulisha nchi. Sasa unapotoa hoja kwamba zamani kulikuwa kuna pasipoti irudishe, mimi nadhani ni kukosa uelewa. Hakujawahi kuwa na pasipoti. Kilichokuwepo ni matumizi ya hati maalum kwa ajili ya masuala ya usalama, na hati hizo mpaka leo zinatumika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tofauti ni mabadiliko ya wakati tu. Kwa mfano leo ukitaka kusafiri kwenda kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam au kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam, unapokwenda au kutoka hata mkoa mmoja kwenda mwingine, unapokwenda kwa tiketi utaambiwa upoe kadi yako ya NIDA. Haina maana kwamba ile ni passport. Ile ni identity ya kiusalama. Kwa nataka muelewe kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka ieleweke kwamba si sawa kuhamasisha au kujenga taswira katika jamii miongoni mwa Watanzania ndani ya nchi moja kwamba kuna matumizi ya pasipoti na mipaka baina ya sehemu moja na sehemu nyingine. Tanzania ni nchi moja na Watanzania ni wamoja.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.